Moja ya story ambazo zinaendelea kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan TV, blogs mbalimbali na vitu kama hivyo ni kuhusiana na kifo cha mwanamuziki wa hip hop, hapa namzungumzia Godzilla. Msanii wa muziki wa hip hop hapa Bongo namzungumzia Farid Kubanda aka FID Q, ameweka wazi watu waliokimbia na pesa za michango ya rambirambi kwenye msiba wa msanii mwenzao Godzilla. Akizungumza ndani ya Planet Bongo ya East Africa Radio, FID Q amesema kwamba wachangishaji walikuwa ni wengi, lakini baadhi ya michango ilifika ikiwemo iliyochangishwa na Nikki Mbishi, Soggy Doggy pamoja na wakazi. Lakini wale waliochangisha kwenye vidaftari kuna baadhi hawakufikisha pesa hizo za rambirambi. Nikimnukuu, amesema kwa taarifa nilizotoka nazo kule, watu ambao wamefikisha ni washikaji zetu tu, wale ambao walichangisha kwa njia ya simu kule Twitter, ambao waliowasilisha ni wakazi na Nikki Mbishi. Kulikuwa na wachangishaji wengi, wengine walikuwa wamechangisha katika vidaftari. Sasa wale wenye vidaftari kuna ambao walifikisha na kuna wengine hawajafikisha kabisa, alisema FID Q. Kutokana na hayo, FID Q amesema watu hao bado wana nafasi ya kuzirudisha na kuwasilisha kwa familia ya Godzilla, lakini wasipofanya hivyo Mungu ndiye atakaye wahukumu. Nikimnukuu tena hapa, FID Q amesema kwamba wito wangu kwa wote ni sawa tu kupita na rambirambi, wajue ile ni rambirambi watu wametoa kusaidia pale palipopungua. Kwa hiyo bado muda wanao, watumie fursa hii kurudisha kisichokuwa chao, na kama hawatarudisha basi tumwachie aliyemuumba awahukumu yeye, alisema FID Q. Hivi karibuni tasnia Bongo Flava ilipatwa na msiba wa msanii mwenzao Godzilla ambaye alifariki dunia Februari 13 mara baada ya kuugua ghafla. Kwa mastori makali kama haya usiache kusubscribe Uhondo TV ili uwe wa kwanza kupata kwa haraka kila habari kubwa inayotufikia.
Kule Dodoma ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo ametoa maelekezo kwa wakurugenzi wote wa tawala za mikoa, halmashauri na mamlaka za serikali za mitaa kuweka kipaumbele cha maktaba katika maeneo yao pamoja na kuwatambua wafanyakazi wa tasnia hiyo ili kupambana na mabadiliko ya teknolojia. Waziri Jafo ametoa maelezo hayo jijini Dodoma wakati akifungua mkutano wa siku tatu wa chama cha wakutubi nchini TLA. Kutoka Dodoma, huyu hapa Victoria Patrick.
Wa siku tatu wa chama cha wakutubi nchini TLA unaofanyika jijini Dodoma, ambao unawakutanisha wakutubi kutoka maktaba zote kote nchini, lengo likiwa ni kujadili maendeleo na changamoto ya chama hicho. Akifungua mkutano huo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo anatoa maelekezo kwa wakurugenzi wa tawala za mikoa, halmashauri na serikali za mitaa kuweka kipaumbele cha kuwepo kwa maktaba katika maeneo yao.
Mimi ni waelekezi wakurugenzi wangu ambao mimi nao huku kwangu katika mamlaka za serikali za mitaa, kuanzia mikoa na halmashauri zote, sasa ziweke kipaumbele katika swala zima la kuhakikisha kwamba zinakuwepo maktaba, lakini vile vile kuwapa kipaumbele watu wa tasnia hii katika maeneo yao, kwa sababu mimi najua kwamba eneo ninaloliongoza mimi ndio lina watu wengi zaidi. Katika idadi ya watumishi wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zaidi ya asilimia 72.62 watumishi wote wa serikali wako katika tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa.
Aidha, Waziri Jafo anawataka wakutubi kote nchini kujiendeleza ili kupata maarifa zaidi ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya teknolojia.
Mabadiliko ya teknolojia yanatufanya na sisi wataalamu katika tasnia hiyo lazima tubadilike. Mfumo wetu wa analog tuliozoea zamani sasa unakumbana na mabadiliko makubwa sana ya kimapinduzi. Katika hili ni waombe ndugu wajumbe na wanatasnia wote katika eneo hili, tuendelee kujiendeleza, kujipa maarifa mapya ya kuendana na kasi haya ya mabadiliko ya teknolojia zetu. Inawezekana leo wewe ukiwa muktubu katika eneo fulani, ukaenda sehemu nyingine, kazi yako unakuwa unashangaa tu. System yote iko kidigitali zaidi.
Awali, mwenyekiti wa chama hicho Daktari Juliana Manyere amesema licha ya kuwepo kwa mafanikio mengi, lakini zipo changamoto mbalimbali katika chama hicho.
Pamoja na mafanikio ambayo tumeyapata kwenye chama chetu, bado tunakabiliana na changamoto. Ninayo heshima kukutajia changamoto chache tu. Kwanza kabisa ni upungufu wa fedha ambao tunakumbana nao kwenye chama chetu.
Kwa sababu chama chetu si chama ambacho kinatengeneza pesa kwa ajili ya faida au kutoa kazi mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza faida. Ni nafasi ya ajira za wakutubi kwenye shule za sekondari na za msingi. Iko changamoto kubwa sana, watumishi wengi wanaohitimu mafunzo ya ukutubi kutoka taasisi mbalimbali takriban 10 ambazo ziko hapa Tanzania wanakosa ajira, hasa wale wa ngazi ya cheti na diploma.
Kwa upande wake, mlezi wa chama hicho Profesa Mugiabuso Lwehbura ameeleza kuwa kupotea kwa kumbukumbu katika maktaba kunasababishwa na baadhi ya watu wasiokuwa na taaluma hiyo.
Hili swala la shule kutokuwa na wakutubi, swala la wizara na idara mbalimbali za serikali kutokuwa na wakutubi. Wapo wakutubi ambao kama ulivyogusia wanafanya hiyo kazi lakini hawana taaluma.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Baadhi ya wakazi wa kitongoji cha Semini, kijiji cha Lingusanguse wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma wameomba serikali kuwajengea barabara inayotoka Lingusanguse kwenda kijijini hapo yenye urefu wa kilomita 25 ili kuondokana na adha mbalimbali za usafiri na kusafirisha mazao yao. Maombi hayo ameyatoa baada ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme kufanya ziara ya kikazi katika kitongoji hicho. Taarifa kamili huyu hapa Hamza Mashole kutoka Ruvuma.
Ni barabara yenye urefu wa kilomita 25 kutoka barabara kuu ya Mtwara Pachani kwenda Tunduru. Barabara hii ni kiunganishi kikubwa kwa wakazi wa kitongoji cha Semeni na kijiji cha Lingusanguse ambapo mahitaji muhimu yanapatikana, lakini kwa kipindi hiki cha masika barabara hii imekuwa ipitiki na kupelekea wananchi kukosa huduma muhimu za msingi.
Hali ya barabara sio nzuri, kwa maana hii barabara toka imeanzishwa haijawahi kupata nafasi ya kuweza kuchongwa, hasa kutokea Lingusenguse mpaka Semeni. Kuna kilomita zaidi ya kilomita 25 kutoka pale Lingusenguse mpaka Semeni.
Wito wetu kwa serikali, tafadhali tunaiomba walau waturekebishie barabara hii ili tuweze kupita majira yote, kwa sababu Semeni ni kitongoji kimoja ambacho kinazalisha korosho kwa wingi, kuna wafugaji wanalima mahindi na mipunga kwa wingi. Sasa tegemeo kubwa ni barabara hii ili kusafirisha hizo korosho, kusafirisha mipunga, kusafirisha mahindi na hata kufuata huduma za kiserikali kutoka Semeni kuipata makao makuu ya kata, wilaya mpaka mkoa. Tunatumia barabara hii.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme anaahidi kulifanyia kazi.
Hii barabara ya kutoka hapo njia panda ya kuja huku kitongoji cha Semeni nimeliona, nimeichukua, tutaifanyia kazi.
Katika hatua nyingine, Mndeme anasema barabara ya Mtwara Pachani kwenda Tunduru yenye urefu wa kilomita 300 tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa bilioni 2.5 kwa ajili ya upembuzi yakinifu.
Wananchi na tuchukua fursa hii kuwatoa hofu. Serikali yenu sikivu tayari imekwisha anza taratibu za kushughulikia changamoto hii ya barabara kutoka Mtwara Pachani mpaka Tunduru kilomita 300. Mheshimiwa Rais tayari amekwisha tuletea fedha shilingi bilioni 2.55 ambazo hizi shilingi bilioni 2.5 tayari ziko zimeshaanza kazi. Hivi tunavyoongea wataalamu wako site wakiendelea na kazi ya upembuzi yakinifu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.
Madiwani wa halmashauri wilaya ya Mufindi mkoani Iringa wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuwahusisha watendaji wa wakala barabara vijijini na mijini TARURA kwenye vikao vyao ili kufahamu barabara zinazotakiwa kupewa kipaumbele kwenye matengenezo. Madiwani hao wameonyesha kutoridhishwa na utendaji wa watendaji hao wa TARURA kutokana na kuzifanyia matengenezo barabara ambazo hazina tija kubwa kwa maendeleo ya wananchi. Taarifa kamili Irene Mwakalinga anaripoti kutoka Iringa.
Barabara ya Mafinga hadi Mgololo wilayani Mufindi ni miongoni mwa barabara ambazo zinatajwa kuwa muhimu kwa ajili ya kusafirisha mazao ya misitu na chai, lakini barabara hiyo huwa haipitiki wakati wa mvua. Moja ya sababu inayotajwa kuchangia kuendelea kwa changamoto hiyo ni wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA Kutojua barabara za kipaumbele kutokana na watendaji wake kutoshiriki katika vikao vya baraza la madiwani, jambo ambalo linasukuma madiwani wa halmashauri ya Mufindi kutoa neno kwa serikali.
Tunahitaji sana TARURA waweze kuwa na mawasiliano mazuri na wataalamu wetu na halmashauri hii ili kufikia lengo la.
Huwezi ukaanza kutengeneza barabara bila kumwambia diwani. Ndio mshauri.
Lakini haya tungeweza kuwa tunayazungumza kwa nafasi zaidi kama TARURA ingekuwa ni sehemu ya baraza hili.
Malalamiko ya wawakilishi hawa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mufindi yamefuatia kuharibika kwa barabara kadhaa za wilaya hiyo ambazo zimesababisha kukatika kwa mawasiliano kati ya kijiji kimoja hadi kingine. Wananchi wanatoa kilio chao.
Wizara ya Barabara ituangalie katika swala kama hilo, kwa sababu hii ni barabara ambayo inaingiza kipato kikubwa tofauti na barabara zingine. Lakini kwa upande mwingine ukiwaambia wanakuambia kwamba hizi ni barabara za vijijini, lakini sio barabara ya vijijini. Tunatoka kupakia mbao huko, tunashindwa kupita kutokana na hali ya barabara jinsi ilivyo. Hapo unapoona hapo kuna unafuu, lakini kuna huku bondeni ambako tunatoka hali ni mbaya sana.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Festo Mgina ameshauri TARURA kushirikisha wadau kabla ya kutekeleza miradi hiyo ya barabara ili kuondoa malalamiko.
Wananchi wa Mufindi wanapenda maendeleo. Wananchi wa Mufindi wanapenda maendeleo sana. Kwa hiyo basi tushirikiane nao wananchi wetu kwa sababu wanataka maendeleo.
Halmashauri ya wilaya ya Mufindi imepitisha makadirio ya bajeti ya mwaka 2019 hadi 20 ya kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 53. Irene Mwakalinga, TBC, Mufindi.
Wakazi wa kijiji cha Mloa na vijiji jirani wilayani Njombe wameshukuru serikali kwa kutoa fedha za ujenzi wa hospitali ya mji wa Makambako inayojengwa kijijini hapo, kwani itawaondolea changamoto kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 8 kufuata huduma za afya. Wananchi hao wamesema ukosefu wa vituo vya afya karibu na vijiji vyao ulikuwa ukisababisha vifo vya mama wajawazito na kuchangia watu wenye maambukizi ya VVU kuacha kutumia dawa. Taarifa ya Tatu Abdalla inafafanua kutoka Njombe.
Halmashauri ya mji wa Makambako wilaya ya Njombe ni miongoni mwa halmashauri za miji zilizonufaika na hela kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya mji huo kwa lengo la kuboresha huduma za afya kwa wananchi. TBC imeshuhudia ujenzi wa hospitali hiyo inayojengwa katika kijiji cha Mloa kilichopo umbali wa kilomita 8 kutoka mjini ukiwa katika hatua ya msingi. Kuanza kwa ujenzi huo kumejenga matumaini makubwa kwa wananchi wa vijiji vya kata ya Mloa, kwani walikuwa wakipoteza ndugu na jamaa zao kutokana na kukosa huduma za afya kwa wakati.
Weza labda kujifungua, wanahitaji jambo la haraka, lakini mara nyingine wanachelewa, inafika tayari anaumwa. Nafu siku hizi kidogo kuna bajaji zinaweza zikatusaidia, lakini kipindi hicho tulikuwa tunanyopa tu, tunachukua kwenye vitanda mpaka Makambako.
Inabidi ufanye kitu chochote kile kinachowezekana. Watu wengi walikuwa wanatumia dawa za asili ili kusudi wajifungue, na hiyo ilipelekea changamoto. Wakina mama wengi walipoteza uhai na wakina mama wengi walitupa watoto kwa kufanya, yani kuzaa mtoto amekufa, mtoto anafia tumboni, kwa sababu wakati mwingine anakuwa amechelewesha. Sasa tunashukuru Mungu usafiri unapatikana, lakini gharama yake ni shilingi 1500 kwenda na kurudi shilingi 3000. Lakini pia mtu mwingine anakuwa hana, anaamua kubaki nyumbani. Akibaki nyumbani anaweza katelekeza dawa kwa sababu ya kukosa usafiri.
Vituo vya kuna zahanati ambayo sasa hivi iko Manga pale, pana zahanati ambayo watu wanatibiwa pale. Kuna zahanati zingine ziko Kitandililo kule, lakini asilimia kubwa watu wa hapa ama kwenye halmashauri hii tunategemea matibabu hospitali ya Ikonda, kuna hospitali ya Ikeru pale.
Kaimu mhandisi halmashauri ya mji wa Makambako Godfrey Sostenes amesema ujenzi umefikia 10% ambapo umeanza tarehe 1 mwezi wa pili na kutarajiwa kukamilika mwezi wa 6 mwaka huu.
Ujenzi huu ulianza tarehe 1 mwezi wa pili, unategemea kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6. Mpaka sasa hivi tuko 10% ya ujenzi, tumeanza kuchimba msingi, tunategemea kuanza kumanga blinding na kujenga msingi katika mwezi huu. Tukikamilisha haya majengo yatakamilika kwa wakati hadi tarehe 30 mwezi wa 6.
Katika kikao cha bajeti cha madiwani wa halmashauri ya mji huo, mwenyekiti wa halmashauri Hanana Mfikwa amemtaka mkurugenzi na wataalamu kuhakikisha ujenzi huo unakamilika kwa wakati na kuzingatia viwango.
Lakini kwa sasa tuna mategemeo makubwa kabisa kwamba hiyo hospitali itakwenda kwa wakati, kwa sababu waheshimiwa madiwani nawafahamu jinsi mnavyosimamia.
Tatu Abdallah, TBC, Makambako.